Hadithi aliyotaja Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anna rajulan min al-yahud, kuwa bwana mmoja katika Mayahudi siku moja alimjilia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, faqala lah ya amir al-mu'minin ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'shar al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'idan. Amwambia huyu Myahudi kumwambia Umar, kuna aya moja katika Qur'ani yenu, kitabu chenu mwaisoma, lau aya hii ingelituteremkia sie Mayahudi tungelifanya siku ya kuteremka kwake ni siku ya sherehe. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akamuuliza yule Myahudi, aya ayatin ta'ni, ni aya gani waikusudia? Faqala hadha alyahudi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Akamsomea aya hii. Qala lahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wallahi wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat ala rasulillah alayhi salatu wassalamu fihi was-sa'ata allati nazalat fiha. Aya hiyo wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najua ni siku gani imeteremka aya hiyo kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam, na najua mpaka time ya kuteremka aya hiyo. Faqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, nazalat ala Rasulillah alayhi salatu wassalam ashiyata Arafata fi yawm Jumu'ah. Akamwambia aya hii imeteremka jioni ya siku ya Arafa katika siku ya Ijumaa.